Wakati wa mtazamaji wa SQF TV, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo. Kwa nami Pendo Gordon. Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso amemsimamisha kazi meneja wa usambazaji wa maji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza MWAUWASA Mhandisi Ramadhani Mramba. Hatua hiyo imechukuliwa ili kuimarisha ufanisi wa utoaji wa huduma ya maji baada ya Waziri Aweso kubaini uzembe wa kiutendaji wakati wa ziara yake katika kata za Buhongwa na Meko wilaya ya Ilemela.
Kweli wewe ni mchapakazi na kujua sana, lakini hawa wa chini watu mnafunguliwa maji mtafikiri mbuzi. Hata mbuzi ndio wanaohitaji maji. Mfano mimi nina mifugo pale, wakati mwingine maji ya shida na huu umri mtu mpaka unakosa amani, unakosa hata namna ya kuishi.
Najua kazi mnafanya Mheshimiwa Waziri, lakini unaweza ukawa unaangushwa na watu huku chini, kwa sababu siku moja mimi nimepita pale nikakuta bomba linavuja tu maji, nikaenda kule bomba linavuja maji, alafu wale wasaidizi wa idara ya maji wanapita tu, ukiwapigia simu.
Nataka niwaambie ubabaishaji ambao unataka kufanyika umefika mwisho. Na kesho asubuhi mkurugenzi andaa kikao cha watendaji wote wa MWAUWASA. Yapo mambo tunatakiwa tuzungumze, kuna baadhi ya watu lazima watupishe ili tuweze kuijenga mamlaka yetu na watu waweze kupata huduma safi na salama. Maji wa maji yuko wapi? Kwa nini hayupo? Haya ndio mambo mimi siwezi kuyavumilia. Waziri wa maji nipo hapa, yeye meneja wa msambazaji ndio anahusika na usambazaji, yuko wapi? Sasa nakuelekeza katibu mkuu asimamishwe mara moja. Watanyooka tu. Wanavyotaka twende ndivyo tutakavyokwenda. Hakuna namna. Hapana. Nimefanya kazi, nimepita tangu kule, haipo popote. Acha tufanye kazi. Mnataka nifanye kazi? Acha tufanye kazi. Nakwambia nataka nifanye kazi, acha tuanze kufanya kazi. Na niwaombe sana, kesho hamtokuwa na sehemu ambapo mtanipeleka mimi, mtanipeleka sehemu yenye maji. Nitafanya ziara na nitatoa ratiba yangu mimi mwenyewe ambapo mnatakiwa mnipeleke. Ni kijana bwana, ukizingua tunazinguana tu. Biashara imefanyaje? Imeisha. Nataka nikuhakikishie Kafiti, Mheshimiwa mbunge nipo na kakaangu kazi nyingi kwamba nipo. Hii kazi tunaiweza. Tumejipanga vizuri, tutapanga kila sehemu. Zipo taarifa tumezipata.
Jeshi la polisi wilayani Nachingwea mkoani Lindi wakiwa katika operation kwenye hifadhi ya msitu wa Namitonga wilayani humo wamefanikiwa kukamata kundi la ng'ombe wapatao 800 waliokuwa wakichungwa ndani ya hifadhi hiyo kinyume cha sheria na kusababisha kuibuka kwa vurugu kali iliyopelekea askari polisi kutumia mabomu ya machozi pamoja na risasi na kupelekea kifo cha Mwigulu Mkinga Mahembo mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mfugaji.
Katika vurugu hizo wavamizi hao waliweza kuchukua mifugo zaidi ya 400 na askari wakabakiwa na nusu ya mifugo hiyo, kwa maana ng'ombe wengine 400. Kwa kutokana na tafrani hiyo, askari wetu walitumia risasi, lakini pia walitumia mabomu kuwatawanya ili kujihami na zile silaha za jadi, kwa maana ya mikuki, mishale na silaha zinginezo. Kutokana na operesheni hiyo na vurugu hizo, kama nilivyowataarifu, siku hiyo hiyo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2026 majira ya saa 4:30 usiku tulipokea taarifa kwamba katika ule msitu wa Ngunichile umeonekana mwili wa kijana aitwaye Mwigulu Mkinga Mahembo. Huyu ana miaka 22, kabila lake ni Msukuma, ni mkazi wa Kiangara kule wilaya ya Liwale na kazi yake ni mchunga ng'ombe. Mwili wake umeonekana ukiwa umelala kule porini na amekufa. Baada ya taarifa hizo, tuliuchukua ule mwili tukaupeleka katika hospitali ya au kituo cha afya Kibutuka kule Liwale, na baada ya daktari kuchunguza, kuufanyia uchunguzi, amebaini kwamba kijana yule amefariki kwa sababu ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali.
Upande wa kiuno na upande wa kushoto wa kiuno. Mwili wa marehemu ule na sasa tunavyoongea umekwisha zikwa kijijini kwake kule Kiangara, na ufuatiliaji wa tukio hili unaendelea. Lakini kuhusiana na tukio hili na kijana huyu pia jeshi la polisi lilikuwa linamtafuta kwa kosa la mauaji ya kijana mwenzake. Tukio hilo alilifanya mwaka 20 tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2025 kule kule Ngunichile wilaya ya Nachingwea, na hata kumbukumbu ya rekodi zetu ipo ambayo ni Nachingwea IR namba 825 ya mwaka 2025. Lakini kumbukumbu zetu pia tulizonazo kuhusu kijana huyu, mwaka jana mwaka 2025 aliwafanyia vurugu sana askari walipokuwa kwenye operation hizi hizi za kuzima vurugu za wakulima na wafugaji. Lakini wale vijana wa wafugaji mara nyingi wamekuwa na mfumo au mtindo wa kuwashambulia askari.
Moto wa siasa unaendelea kuwaka mkoani Geita baada ya katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi CCM Taifa Ally Hapi kuibua maswali kuhusu mwenendo wa Chadema na kampeni yake ya Tone Tone, akitaka kuwepo kwa uwazi kuhusu malengo na maamuzi ya fedha zinazochangwa. Akizungumza katika mkutano wa adha eneo la Nyarugusu, Hapi amesema wananchi wanapaswa kupata taarifa sahihi kuhusu michango hiyo ili kuepuka kupotoshwa, akisisitiza kuwa maendeleo yanaonekana wazi katika sekta mbalimbali nchini.
Leo nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari, Mnyika anasema hapa katikati mwaka jana waliletewa pesa na wazungu milioni 900, lakini kwa sababu chama chao kilikuwa kimefungiwa kufanya shughuli, wale wazungu hela hizo wakazichukua zikarudi Ulaya. Kwa hiyo hawa wenzetu wanalipwa kila wakisababisha matatizo kwenye nchi, wanaposho, wanakula dola. Baadaye wanarudi jioni, mzungu anawaambia vipi bwana, katiba mpya? Oh yes, oh wale. Hey, sawa tumeshakinukisha huko. Katoro pamewaka moto, Geita imewaka moto. Mzee, tuongezee posho sasa. Kwa hiyo kule mfadhili anagawa posho, inaingia. Nyie mnawaona watu wanameremeta, wanawadanganya, tone tone, tone tone. Nani anaishi kwa tone tone kwa kina Heche wale? Hawana ruzuku kwa sababu walisusia uchaguzi, hawana hata nia ya kuendesha chama, lakini mashavu yao yanameremeta, wanaendesha magari mazuri, wanadanganya tone tone. No, wanapata fedha kutoka kwa bwana mabwana zao. Sasa Nyarugusu, tuko tayari kuharibu nchi yetu kwa sababu ya watu ambao familia zao ziko Ulaya, ambao wanapewa dola. Sisi tunapata nini? Haya nayazungumza kwa uchungu mkubwa. Na leo Mnyika amethibitisha waliletewa milioni 900. Wao wanasema za kujenga uwezo wa kina mama, kujenga uwezo wa kina mama Zanzibar na Tanzania bara. Uwezo gani wa kina mama wa kina Mnyika wanaujenga? Na ndiyo maana hamtawasikia wanazungumza kilimo, hamtawasikia wanazungumza umeme, hamtasikia wanazungumza afya, kwa sababu haya mambo kule upewi hela. Ili upewe hela, sema katiba mpya. Ili upewe hela na mfadhili, sema utakinukisha, sema maandamano. Kwa hiyo ni mtaji, wanatutumia Watanzania kama mtaji wa kujinufaisha. Tuamke, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Wewe unaweza kumwona mtu mishipa inamtoka ukafikiri ni mkweli, akimaliza hapo wanachukua ile video anaituma kwa mfadhili. Mfadhili anamwambia yes, yes, very good, very good. Kesho anachukua hela anakwenda kufanya mambo yake. Tuwakatae watu wa aina hii. Hawa ni wasakatonge, hawana nia njema na nchi yetu. Hawa ni watu waongo, hawana nia njema. Na juzi nikawasikia wanasema siku tukikamata nchi tunapora.
Kila mwana CCM sijui aliyechukua mali gani, tunapora yote. Nikasema kwa hiyo wakimaliza hapo wanaanza kuwatafuta wale ambao hawakuwaunga mkono, watawatafuta wale ambao hawakuwaunga mkono. Hawa watu wana njaa kwenye vichwa vyao. Ninawaomba Wananyarugusu, hawa watu tuwakatae.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Daktari Dorothy Gwajima amesema serikali imeamua kuunganisha maadhimisho ya Siku ya Familia Duniani na Siku ya Mtoto wa Afrika ambapo yanatarajiwa kufanyika kwa pamoja tarehe 30 Juni nchini kote. Akizungumza na wananchi kupitia ujumbe wake, Daktari Gwajima amesema hatua hiyo inalenga kuwakutanisha wadau wa familia, watoto na maendeleo ya jamii ili kuimarisha juhudi za pamoja katika kuhamasisha ustawi wa familia na malezi bora ya watoto.
Ndugu wananchi, napenda kuwaeleza kuwa mwaka huu 2026 Siku ya Familia Duniani tunaiunganisha na Siku ya Mtoto wa Afrika na tunakwenda kuiadhimisha tarehe 30 Juni mwaka huu. Lengo la muunganiko huu ni kuwaleta pamoja wadau wote na juhudi zao ili tufanye kitu kimoja kikubwa, kwa sababu maadhimisho haya yamefuatana na yamepishana muda mfupi. Hivyo tutaongeza tija ya sauti kwenda mbali zaidi na kuwezesha wananchi wengi zaidi kuadhimisha na kupata ujumbe tuliokusudia.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya kupitia kikosi maalum cha kuzuia na kupambana uhalifu limefanikiwa kumpata mtoto Razaki Damas mwenye umri wa miaka 5, mwanafunzi wa chekechea katika shule ya Mwakikome iliyopo wilaya Kyela, aliyekuwa ametekwa na mtu aliyetajwa kuwa ni baba yake mlezi. Juni 1, 2026 katika maeneo ya kata ya Katumbasongwe wilayani Kyela mkoani Mbeya, mtoto huyo akiwa anacheza na wenzake nyumbani kwao, alifika baba mlezi na kumchukua na kuondoka naye na kwenda kusikojulikana, huku akishinikiza kurudishiwa kiasi cha pesa cha shilingi 550,000 alichotoa kama mahari ya kumuoa baada ya mama huyo kukataa kuolewa akiwa amepokea kiasi hicho cha fedha.
Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupitia kikosi chake maalum cha kupambana na uhalifu limefanikiwa kumpata mtoto Razaki Damasi Mwakatundu mwenye umri wa miaka 5. Huyu ni mwanafunzi wa chekechea katika shule ya Mwakikome iliyopo wilaya ya Kyela aliyekuwa ametekwa na mtu aliyetajwa kuwa ni baba yake mlezi. Ni kwamba Juni 1 mwaka 2026 katika maeneo ya kata ya Katumbasongwe wilayani Kyela mkoa wa Mbeya, mtoto huyo akiwa anacheza nyumbani kwao na watoto wenzake, alifika baba mlezi na kumchukua na kuondoka naye na kwenda kusikojulikana, huku akishinikiza kurudishiwa kiasi cha fedha shilingi 550,000 alizotoa kama mahari kumwoa mama wa mtoto huyo. Kwa hiyo baada ya mama huyo kukataa kuolewa, kwamba hicho kiasi sasa kisipokelewe, ndipo alipoamua kufanya ukatili huu. Kwa hiyo baada ya kutolewa taarifa katika kituo cha polisi na kesi kufunguliwa, ndipo msako mkali uliweza kufanyika, na mnamo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2026 mtoto huyu aliweza kupatikana akiwa hai, akiwa ametelekezwa katikati ya msitu wa hifadhi ya Kitulo uliopo mpakani mwa mkoa wa Njombe na Mbeya. Msako mkali unaendelea kumtafuta mtuhumiwa ambaye alimteka huyo mtoto na kisha kumtelekeza mtoto huyo baada ya kubaini anafuatiliwa na
Wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga wa wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam wameweka wazi msimamo wao wa kutoshiriki maandamano yanayopangwa kufanyika Julai 7, wakisisitiza kulinda amani na usalama wa biashara zao.
Asante ndugu mwandishi wa habari, maandamano ni maandamano tu, kwa sababu yataathiri shughuli za kimachinga kwa siku hiyo. Na ni kwa nini watu waandamane? Kwa nini wasikae meza moja wakayajenga ili waweze kuyatatua ambacho wanachokitaka? Kwa hiyo mimi naendelea kusema kwamba machinga wasiandamane, hata kama ni amani, ni ya utulivu, lakini si maandamano tu. Watu watatoka barabarani. Kwa nini waende barabarani kuandamana?
Masuala ambayo yanahitajika kukaa mezani, wakakae mezani waweze kuyatatua.
Mimi naitwa Pelejia Michael Mushi, ni mwenyekiti msaidizi wa machinga kupitia shirikisho la umoja wa machinga wilaya ya Kinondoni. Tupo hapa hapa kuendelea kuwahamasisha machinga wa Kinondoni, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kwamba maandamano yanayopangwa na makundi yaliyoko nje ya Tanzania yanaathiri biashara zetu za kila siku. Hivyo tunawasihi machinga wote au vijana wote tusikubali kwenda kuandamana kwa maslahi ya watu wachache ambao wamekaa mbali wakiangalia sisi tukiangamia. Mama yetu kipenzi Samia alikubali kuwa mlezi wa machinga. Kama yeye alikubali kuwa mama yetu sisi ambao tuna kipato cha chini, ni kuahidi mama, sisi tunaenda kuwa walinzi. Hatutokubali machinga yeyote akaandamana kwa maslahi yao waliopanga maandamano. Yawezekana maandamano yao ni ya kisiasa, lakini kama alivyosema mwenyekiti, kuna nafasi nyingine ya wale wanaotaka kuandamana waende mezani wakayamalize mezani. Pia sisi machinga, serikali imetupa uwanja mpana wa kwenda ofisini kujieleza tunataka nini na tukapewa. Kama mlivyosikia, tulitaka mikopo tumepewa, tumetaka matenti kwa ajili ya kufanya biashara kwa amani tumepewa, lakini pia tumekaribishwa mezani na wakuu wa wilaya zetu, wakurugenzi, kuendelea kufanya mazungumzo kwa ajili ya maslahi mapana ya machinga wetu. Kwa hiyo sisi hatuna hata sababu moja ya kuandamana, kwa sababu changamoto zetu wilaya zetu zimetusikia na zinatatua changamoto tulizonazo. Hivyo na waomba machinga wote masoko yote wilaya ya Kinondoni 28, kila mmoja, kwa sababu wale si tunawaongoza tunawajua wote, kwa kauli moja hatutokubali kuandamana. Tunataka waandamane wao huko walipo na familia zao, kwa sababu si hatutaji kubali athari. Sisi tunachotaka ni mitaji ya kufanya biashara na maeneo rafiki, na nchi na serikali yetu iko tayari kutupatia hayo maeneo.
Kwami, ombi langu kwa machinga wenzangu wa sokoni Mwenge, nikitaka kuwatahadharisha tu jamani, sisi tarehe 7 tuje tufanye biashara zetu, tuachane na habari za maandamano. Na sisi Mwenge hatuna historia hiyo. Ukiangalia tarehe 29 ilipofanyika Oktoba, sisi tulikuwa tuko zetu nyumbani, hatuna habari, tumeenda kupiga kura tumerudi. Sisi Mwenge hatunaga historia ya mambo ya fujo fujo, sababu tunaishukuru serikali imeweza kufanya mambo makubwa kwetu, imeweza kutupa milioni 100 ambazo kesho tumeenda kujaa mfukoni, inaenda kuwa na mahela. Imeweza kutupa matente mapaa yale ya shilingi milioni 200. Sasa sisi tuandamane tutake nini? Sisi tunaahidi kwamba sisi machinga Mwenge hatuwezi kuandamana, sisi tuko kwa ajili ya kufanya kazi, na tunawasia machinga wenzetu Tanzania wasiandamane, waige mfano wa Mwenge. Serikali ikitaka kitu kiomba inatoa. Sisi sote tunayotuona hapa ni machinga, unaona hatuna hizo habari, na tarehe 7 tuko hapa tunafanya kazi. Ndio maana sisi ukiona hata kwenye hizi heka heka huwezi kukuta machinga yote. Matukio yaliyopita ya Mwenge tulimpoteza mwenzetu yote, sababu sisi tumekuja kufanya kazi na tumetoka hapa mikoani na mimi tumekuja kutafuta riziki. Mambo mengine sisi hatuhusiki nayo.
Ni hayo tu yaliyojiri katika taarifa habari kwa siku ya leo. Asante sana mtazamaji wa SQF TV kutenga muda kwa thamani kutazama taarifa hizi za habari. Kwa niaba ya timu nzima walioshiriki kuandaa habari hizi, ulikuwa nami Pendo Gota, nikutakia siku iliyokuwa njema.